Mombasa wakifanya ziara eneo hilo kusaidia familia zilizoachwa nyuma. Francis Ontomwa, KTN Leo, Mombasa.
Tukisalia na hayo ya athari za mvua, zaidi ya familia 30 katika eneo la Kitengela zimekesha kwenye baridi usiku wa kuamkia leo baada ya mafuriko kuzuka kwa ghafla na kusababisha uharibifu mkubwa wa makazi yao.
Mafuriko hayo yalizuka kwa ghafla pasi na kuwepo dalili zozote za mvua kunya. Wengi wa wakazi katika mtaa wa Kiang'ombe waliokuwa wakilala hawakuwa na wakati wa kuokoa chochote.
Nyumba imejaa unga, imejaa maji na bei ya unga imepanda. Tunaomba serikali tusaidie kwa sababu hatuna mahali ya kulala. Hata watoto tulikuwa tunatoa tu kama mvua inaenda nao, mvua inaenda na watoto.
Vyumbani, vitu muhimu kama vile malazi na vyakula vilisombwa na kuharibiwa kwa maji, nao wakazi wakipata kibarua cha ziada cha kuyazoa maji na kuyamwaga nje. Kwenye mojawapo ya vyumba, msichana wa miaka 5 alinusurika kusombwa alipookolewa na majirani walioitikia kilio kutoka kwa wazazi wake.
Mwanzo kenye kinafanya maji isimame, kuna ploti imejengwa hapa next. Hiyo ploti ndio inazuia maji, sasa inakuja kwa nyumba zingine, na hiyo inafaa kuwa njia hapo itengenezwe, tupate njia kuliko tupate nyumba hapo maji iweze kuwa kwa nyumba yetu.
Lazima barabara hii ishughulikiwe before jioni, kwa sababu mvua ikinyesha usiku kutakuwa na disaster hapa, na tunaelewa kwamba watu wanafunguliwa sewage Kitengela kwa sababu ya ukosefu wa drainage.
Wakazi na wenyeji wamewalaumu wawekezaji ambao mbali na kunyakua baadhi ya ardhi zinazostahili kutumiwa kwa njia, wamesababisha mengi.